Ona sasa mafuta, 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 gari zinavyoibiwa mizigo. Ona bosi, ona bosi, watu wametuvamia ndani wanaiba mizigo. Hii hapo semi umeimaliza yote, mizigo yote yote kwisha, bosi wangu, mizigo yote imeisha. Hii gari ya mafuta imeisha zote gari bosi, wanavamia. Sishangae kuona gari zimeisha.
Nini hapo nikuonyeshe hapa, nichukue video hapa nikupandishie hapo hiyo.
I say, I say, I say, hiyo
Watu wewe wananchi unawafanya kitu gani labda kwa mfano?
ah, I say.
Utawafanya nini wananchi kama wameshaamua lao, unawafanya nini hawa wananchi?
Da, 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 da.
Hmm?
Kwa hiyo kama mfano hapo sasa, okay, mlikuwa mnapeka, ina maana kuna mtu alikuwa anatakiwa apokee huko, si ndio? Eh?
Sasa mzigo umebeba, unakuta mfanyabiashara akanunua kahama hapo, analeta huku mchele anawauzia, unapokelewa, ndo unapeleka huko Katanga sasa. Katanga, Kisangani.
Na kwa hiyo hapa ina maana kwa dereva, wewe dereva na bosi wako na maana mmiliki wa gari hamhusiki, yani kampuni ambayo imefikisha mzigo kwenyewe hamtohusika na hiyo liability.
Utahusikaje? Si vita imetokea, si kuna bima, watalipana na bima.
Ah, okay.
Mzigo ushafika, hata hivyo mzigo ushafika kwenye nchi yao, hiyo haikuhusu tena wewe.
Yeah.
Nchi husika ndio inalaumu.
Ah, saidia weka mic vizuri, naona kama inakatakata sana, kama unaifunika mic, weka vizuri mic.
Nasema mzigo unakuwa ushafika kwenye nchi yao tayari, kwa hiyo inakuwa haikuhusu, lakini acha wananchi wachukue tu hivi vyakula. So wamekaa ndani siku 3 hawana vyakula.
Ah, hiyo hatari.
Kwa hiyo acha wabebe tu vyakula viende vikawasaidie.
Mm. Du, kwa hiyo yani okay, kama jana ulivyosema kwamba kuna mtu mlikuwa mnawasiliana naye sijui ni wa ubalozi ni wapi, mpaka sasa hivi hapo hamna hata organization yoyote ambayo labda mmejiorganize kwamba kuna sehemu taarifa mnapeleka kwa pamoja, mna share taarifa kama group la WhatsApp au nini, hamna hiyo kitu.
Kiongozi tuna uzuri, sisi tumeunda grupu ambao tunawasiliana watu wote ambao tuko mitaa ya huku, tunaongea nao na kuna wenzetu ambao wako hapo Gisenyi, tunaongea nao, tunawasiliana nao.
Ah,
Na uzuri mpaka sasa hivi kilichokuja kuleta nguvu zaidi ya sasa hivi watu wengi wamepata nguvu baada ya kuona wananchi wanakuja na wengine ndo wanashushaga mizigo. Kwa hiyo unakuta unaongea nao, wanakujua, unapiga nao stori, wanakutoa wasiwasi, bwana, muda wote, saa yote mnaweza mkatoka.
mm.
Sababu mpaka kuja kwa wananchi kama hivi, na maana vita tayari vimeshaisha.
Ah, okay.
Ingekuwa vita vipo, wananchi wange, maana kulikuwa kimya pote.
Ah,
Wakati wanapigana si risasi kulikuwa hakuna mtu anayepita, lakini baada ya risasi wamekaa karibia masaa 3 risasi hakuna milio.
mm.
Sasa hivi ndo wananchi wameanza kuingia mtaani.
Najua. Mm. Yeah, see, hiyo mwanangu, hiyo ni shughuli. Yani nikiwazia hapa naona bonge la shughuli. Yani ukiwa site huko ndo kwenye location, mtihani mkubwa. I see. Yeah, kwa hiyo unatazamia yani kwa jinsi unavyoona mazingira hapo ni kama ndani ya muda gani mnaweza mkawa mmeanza kupata nani yani mkaanza utaratibu wa kugeuza kurudi haraka. Yani kuanza kurudi ku Tanzania.
Sasa mimi kwangu ni ngumu. Mimi bwana, kontena yangu hawezi wakaigusa, inawahusu wenyewe. Si unajua tunabeba mizigo ambayo ya kontena.
Ah.
Ukitaka kuamini sasa hizi kontena za wazungu hawazigusi mzee. Lakini hiyo mizigo ya wabongo wanaofanya biashara zinaguswa.
Mm.
Yaani hizi kama maelekezo fulani. Ndio maana nawaambia watu hivi vita waviache kama vilivyo. Hivi vita kuna watu wako huko wanatoa info yote.
Mm.
Kwa hiyo mtu fulani gari fulani haziguswi.
Mm.
Gari zenye mizigo ya watu fulani haziguswi. Gari ambazo za kanjanja kanjanja hizo kama za wafanyabiashara zitaguswa.
Mm.
Lakini zenye mizigo za watu ya maelekezo hawezi kukuta zinaguswa hizi.
Mm. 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 Okay. Da, I say. I say Mungu awasaidie mrudi salama bwana. Manake huku sisi taarifa tunazisikia sikia juu juu, ndo kama hivyo hapa naona tunakuuliza tunapata taarifa, lakini hatujapata mtu wa live yani ambaye anaweza kaa anatupa nani. Nadhani wewe peke yako sijui, au kama kuna wengine sina uhakika, lakini unatupa yani unatupa za
Kuna wengine wako sasa. Ubaya wa Tanzania wenzetu wengine laini za huku hawana. Unajua mimi kama hapa natumia laini ya Rwanda eh. Laini ya Rwanda hapa inashika kama kawaida.
mm.
Kwa hiyo mtandao wa Rwanda nautumia kama kawaida, unashika tu hapa.
Yeah, okay.
Unawasha data na kwenye simu una hela unakuwa unatumia.
Mm.
Sasa wengine laini hawana, hata za Rwanda zenyewe hawana, ndio shida hiyo.
Oh, kwa hiyo anabaki tu kuna nini anasikilizia tu.
Ndio shida sana.
Mm.
Lakini laini za Bongo wanazo. Ukimpigia ndugu yako kwenye laini ya Bongo huku inashika kama kawaida. Unaongea naye kama kawaida.
Mm. Yeah, okay.
Ni unawasiliana naye kama kawaida. Sema shida iliyokuwepo mara ya kwanza walikuwa wanaogopa kufungua hiyo mizigo ya vyakula, lakini sasa hivi na wenyewe wanachukua vyakula wanapika, na uzuri wanatembeaga na majiko. Hicho pia kinasaidia.
Mm.
Kila mtu ana majiko yake ya kupika, vyakula vipo, maji yapo.
Mm.
Kwa hiyo unakula tu unashiba, unakaa unatulia. Mzigo ushachukuliwa, unasubiria document ije isainiwe tu uondoke zako.
Mm. Mm.
Usubirie boda kama wataifungua uamshe.
Yeah, okay.
Oh.
Sababu huku kuna gari hizi ambazo zina plate number ya Tanzania lazima zirudi.
Yeah. Ah, okay.
Eh, lazima zirudi nyumbani hizi gari.
Maanake huku taarifa huku bwana hatupati kabisa.
Hasa taarifa ipo nilichokuja kuona kuna baadhi ya taarifa ni kama serikali si inazuiliwa, si kuna watu ndo wao wakubwa wanaongoza, bwana, taarifa fulani msitoe, taarifa fulani itoeni hivi, taarifa fulani mtoeni hivi.
Mm. Mm. Mm.
Ndio kitu ambacho naona kinachoendelea, sababu taarifa unaokuja kuisikia kwenye vyombo vya habari inakuwa ni yani ni tofauti na ambayo unachokiona.
Mm. Tofauti. Mm. Yeah.
Unakuta ni tofauti kabisa. Kuna taarifa unakuta inaita taharuki, kuna taarifa yani kinachozungumziwa huko kipo tofauti. Kwa mfano kama mchana nimeona kuna mtu kaposti hapo ameandika kwamba redio sio amechukua askari wa Goma, sijui wamesharudisha.
Mm.
Sasa tu mtu anakupostia hivyo, television isharudishwa uwanja wa ndege, imerudishwa saa ngapi? Wakati redio mpaka sasa hivi kila mtu amefungulia anasikiliza redio hiyo hiyo kutokea kwa waasi wenyewe ndio wanaotoa matangazo.
Ndio. Yeah. Ah, yani bado yani kwenye coverage ya habari bado yani, naona jamaa wana nani sana mambo ya Gaza huko wanafuatilia kweli kweli, ila vitu ambavyo vinatokea tu hapo upande wa pili wanajifanya hawana habari kabisa.
Ramaphosa anaona anatuma vijana wake wamenyoosha mikono juu bwana, anatakiwaje kuwabeba sasa?
E bana kaka, kwanza huku rafiki yangu imekuwa ndo talk of the town rafiki yangu, yaani wanataniwa left right. Unajua watu wapumbavu sana, lakini tena pia sikia niwaambie, kuna kitu kimoja hapa watu hawaelewi. Haya majeshi ya Tanzania, Kongo, Rwanda, Kenya na South Africa, whatever shit, yakienda kule, hawaendi kugombana na waasi, wanaenda kutuliza vurugu, wanaenda kulinda amani. Kama mnagombana, mgombane nyinyi, msipige raia. Ndo kazi ya hili jeshi. Hili jeshi haliendi kumlenga mtu kule, wanatumia nguvu pale wanapoona kwamba watu wanakiuka, ndipo wanapotumia nguvu, lakini wamepelekewa moto na hao M23 rafiki yangu wameuawa wengi.
Sasa.
Sad bad ni kwamba na rafiki zangu Goma bana, na rafiki zangu Goma wengi sana airport pale, wengine mpaka sasa hivi siwapati kwenye simu, sijui wako wapi. Umoja wa madereva, nimeona wale madereva wenu wako pale wanalalamika, wanataka msaada wa haraka. Nimeona leo tena magari ya Tanzania yale wanaiba vitu na kila kitu. Kwa kama kuna madereva wengine wajanja watapita na vitu vya muhimu, wengine ndo hivyo. Yani imekuwa timbuli timbuli kikweli. Swala la umoja wa Afrika au Afrika kusaidia hii vita ina mkono mrefu. Hii vita imeanza mimi sijazaliwa, sijui mnanielewa nyie, na nitakufa mimi, hii vita itakuwa inaendelea. Kumbukeni Goma is the world, ni sehemu ambayo is very rich, very very rich yani, very very rich yani. Kuna ndege ambazo zinatua Goma zituagi Kinshasa, sijui unanielewa bana. Kuna jeti zinatoka straight from US zinatua Middle East, Middle East pale. Kwa pale kuna mkono wa Marekani, sijui unanielewa. Huyu Kagame naye anatumika tu maskini, lakini Kagame amepita akijitetea na kujisafisha mpaka mimi mwenyewe naanza kumuelewa. M23 wanatoka Uganda jamani, wanatoka Uganda, sijui unanielewa. Na pale Goma kuna makabila mawili, kuna Wahutu Rwanda na kuna Wahutu Kongo, sijui unanielewa. By the end of the day hawa watu ni kitu kimoja, si mnanielewa? Msimlaumu sana Kagame jamani, msilaumu sana Kagame. Unajua mimi kuna sehemu fulani waga nikipita watu wananiita Kagame Junior. Unaona, Kagame Junior, semaga mpumbavu unafanana sana na Wanyarwanda. Kwa bana, hii vita bana, sijui hata tuseme nini yani. Watu wanatakiwa wakae chini. Na nchi kama Kongo pia ni tajiri pia, serikali pia zinakulwa sana rushwa, maana wale pia wanaogombana ni Wakongo. Sikia hata wanavyoongea ni Wakongo na wanasema kwamba wako pale kutetea haki yao, maana serikali inakula rushwa. Na ukiangalia kweli nchi tajiri kama ile, lakini mpaka leo bado wana mambo ya hovyo, mambo ya ajabu. Kuna mtu amesema kuzaliwa Kongo ni laana. Bora nyie wa Tanzania wanakuja wageni 30 mnaambiwa wote mkae ndani, yaani wageni 30 wanakuja mnaambiwa wote mkae ndani. Hapa tuna mahoteli yanachukua watu.